Subscribe Mwananchi Digital.
Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikieleza kuwa kitendo cha wabunge wake kuitwa na kuhojiwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Takukuru kinaviashiria vya siasa ndani yake, Mkurugenzi Mkuu wa Takukuru Brigedia Jenerali Mbungo amejitokeza na kukiambia chama hicho kuwa badala ya kulalamika na kupiga kelele kisubiri matokeo.
Hii ni taasisi ya uchunguzi.
Ndio.
Uchunguzi ni taaluma.
Ndio.
Na nielewa eh?
Ndio.
Sasa aweze akatoka mtu huko kwenye Chadema akasema mnafanya uchunguzi gani?
Ndio.
Yeye sio mchunguzi, yeye ni mtu anayetakiwa kuhojiwa.
Ndio.
Kwa hiyo taaluma ndio inayotumika. Wao wasubiri matokeo, wasianze kulalamika na kupiga makelele.
Lakini vile vile hizi nyaraka ambazo mnaziomba sasa hivi inasemekana kwamba hazihusiani na hayo masuala ya fedha.
Nani aliyesema hivyo?
Sheria ya Takukuru inawataka kwanza mueleze kosa ambalo mnataka kuwachunguza, au hamna haja ya kueleza kosa?
Kwani hawajaambiwa kosa?
Wanasema hawajaambiwa kosa.
Na nani ambaye anasema hawajaambiwa kosa?
Katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amezungumza sasa hivi, anasema hamjawaambia kosa lao ni nini, lakini
yule ndugu yangu ni mwanasiasa, ana haki ya kuongea analoliona yeye.
Ndio.
Hakuna mtu, sisi ni watu tunaotumia weledi na taaluma.
Ndio.
Huwezi kumchunguza mtu bila kumwambia unachunguzwa nini. Hiyo haipo.
Aha.
Unanielewa? Yeye anaongea, anatumia jukwaa la kisiasa kuonyesha kwamba haikufanyika hivyo, lakini sio sahihi kabisa.
Okay.
Taaluma inatutaka unapomchunguza mtu umwambie umefanya nini.
Aidha, kuhusu suala la Chadema kutakiwa kuwasilisha baadhi ya nyaraka Takukuru, Brigedia Jenerali Mbungo amesema wakikaidi itakuwa ni kosa kisheria.
Ni kosa la jinai ndugu yangu, soma sheria. Taasisi ya uchunguzi ikitaka nyaraka ukakataa kuitoa, utashtakiwa kwa makosa mengine.
Okay.
Ya kukaidi kuchunguzwa.
Okay.
Hakuna, yani hilo kosa ni sawa na kumzuia polisi asifanye kazi yake.
Okay.
Ambalo ni kosa la jinai.
Okay.
Awali akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, Katibu Mkuu wa Chadema John Mnyika amewaeleza waandishi wa habari hofu ya chama hicho kuhusu uchunguzi huo.
Mnamo tarehe 27 Mei mwaka huu, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Takukuru walitoa kauli kupitia mojawapo ya vyombo vya habari kuwa wanachunguza kile wanachokiita michango ya wabunge wa chama iliyokatwa kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo ya chama, na kwamba walisema wanachunguza kwa kile walichokiita wao kuwa kumekuwepo na matumizi mabaya ya michango hiyo, kwa kile ambacho walikisema wao. Ukiangalia hii tarehe mpaka leo ni kwamba mpaka tunapofikia hivi sasa ni zaidi ya mwezi mmoja, na katika kipindi chote hicho tungependa kuutaarifu umma kwamba Chadema kimekuwa na mawasiliano ya kikazi na taasisi hiyo kuhusu kile ambacho Takukuru wamekiita uchunguzi. Na kama nilivyosema awali, tuliyafanya yote haya mawasiliano tukiamini kwamba kuna uchunguzi unaendeshwa kitaalamu na kwa uhuru, na tukaacha kuuzungumzia ili kutoa nafasi kwa uchunguzi huo kuendelea. Kutokana na uelewa huo wa kutoa benefit of doubt, chama kwa sehemu kubwa tumetoa ushirikiano wa taasisi hiyo kwenye kipindi chote hicho cha mwezi mmoja, na tuliamua kunyamaza kimya hata pale kulipokuwa na kauli za upotoshaji zilizotolewa na Takukuru. Tulifanya hivyo ili kuwapa nafasi ya kufanya uchunguzi na kujiridhisha na pengine kuchukua hatua watakazoona zinafaa. Tofauti na msimamo huo tuliokuwa nao awali, sasa Chadema tumeamua kulizungumzia swala hili kwa njia hii baada ya kubaini ile imani yenye mashaka tuliyowapatia Takukuru imeanza kudhihirika kwamba si sahihi.
Baada ya kuwepo kwa viashiria vya wazi kuwa hatua ya taasisi hiyo kuichunguza Chadema ina viashiria vya malengo mengine tofauti ya kisiasa, hasa wakati huu katika muktadha wa uchaguzi mkuu unaokwenda kufanyika mwezi Oktoba.
Subscribe Mwananchi Digital.